Jaala masira man khalafahu wa aswahu dara al-intiqam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannanu bin-ni'amil jisam, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam, wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram. Amma ba'd, ikhwanu fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, awali ya yote ninapenda kutanguliza kwa kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Na tukiishi hivi katika maisha yetu haya ya dunia ya kila siku kwa mfumo huu ambao aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu yako mengi mazuri ametuahidi sisi waja wake, na miongoni mwa majambo hayo ambayo Mwenyezi Mungu sisi ametuahidi yako mengi, lakini ni vyema tukataje japo kwa udogo, kwa uchache. Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa majambo ambayo Allah ametuahidi sisi Mwenyezi Mungu, Allah ametueleza katika Suratul Talaq. Allah anasema, man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote mwenye kumcha Allah basi yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu humjalia katika majambo yake uwepesi. Na haya ni miongoni mwa majambo ambayo sisi wenyewe tunayahitajia, tunahitaji kila siku Mwenyezi Mungu atufanyie majambo yetu uwepesi.
Amin.
Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa imani, na pia vile vile yatupasa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu anatupa. Miongoni mwa neema kuwa katika neema ya Uislamu, miongoni mwa neema kutujalia afya, miongoni mwa neema ziko nyingi, kuwa na macho, kuwa na pumzi. Hizi ni katika miongoni mwa neema zake. Allah ametuambia kwamba wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtaanza kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamtaweza kuzidhibiti zote mkazifahamu kwamba hizi hapa ndio neema zake Mwenyezi Mungu anazotupa sisi. Allah anatuneemesha neema nyingi sana, lakini pamoja na neema hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuwa la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru mimi pamoja na hizo neema ambazo nyinyi mnazitumia, mnazijua, zingine hamzijui, lakini mimi haitojali hiyo. La in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru nitawazidishieni. Ndugu zangu wa imani, sisi leo katika hotuba yetu tumeonelea kwamba tukumbushane hasa juu ya swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuto kuipenda sana, kuto kuliwazika sana katika hii dunia, kwa sababu dunia, maisha haya si maisha ambayo ya kujisahau mtu katika maisha haya, kwa sababu hajapatapo Mwenyezi Mungu hata siku moja. Katika wanawazuoni wanatueleza hata siku moja Mwenyezi Mungu kuipa kipaumbele dunia, bali ni kuiponda hii dunia, kwa maana kwamba anatuamrisha Mwenyezi Mungu sisi tushikamane sana na haki na tujitahidi ili mradi tuweze kuwa katika miongoni mwa wale ambao wenye kuridhiwa kesho ya Kiyama. Ndugu zangu wa imani, sasa Mwenyezi Mungu yeye, kwanza tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anachokihitaji, jambo la kwanza tumtambue Mwenyezi Mungu, na ndio kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Suratul Al-Ahqaf, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu Thumma staqamu, hakika ya wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqamu, kisha wakawa na msimamo, wakawa wako katika twaa vizuri. Allah anasema la khaufun alaihim wala hum yahzanun, watu wa kama hawa hawatakuwa na hofu juu yao hao kesho ya Kiyama na wala hawatahuzunika. Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jambo la kwanza la msingi, tumtambue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Surat Maryam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba Rabbu samawati wal ardh, Allah yeye ndiye yule ambaye wa mbinguni na ardhini, aliyeumba mbingu na ardhi, ndiyo huyo huyo Mungu mmoja. Wama bainahuma, na aliyeumba vilivyopo kati ya mbingu na ardhi ndiye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budehu, sasa wewe muabudie huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akasema wastabir liibadatihi, ai wathbut, thibiti katika ibada zako, yani kuwa hivi, nyooka katika ibada. Wasbir liibadatihi, thibiti kuwa ni mwenye kuwa na msimamo katika ibada zako. Na Allah akaendelea kusema hal tasma'u lahu samia, je, ushai kusikia mfano wa Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu wa kidunia ambaye ana uwezo, anafanya majambo kama Mwenyezi Mungu? Hal tasma'u lahu, je, ushawahi kusikia siku moja tokea kuzaliwa kwetu sisi tunaishi katika huu ulimwengu wa kidunia kwamba siku moja ukasikia kuna mtu ana uwezo kama Allah? Basi na hatutaweza kusikia hilo jambo. Hal tasma'u lahu samia. Wayaqulu linsanu, na huwa mara nyingi Allah anaeleza kwamba anaendelea kusema wayaqulu linsanu, na anasema mwanadamu, aidha ma mitu, itakapofikia hatua mimi nimekufa, la saufa ukhraju hayya, nitakuja kutoka tena, la saufa ukhraju, nitatoka tena duniani, kama ndio itakuwa kiyama, la saufa ukhraju hayya, nitatoka tena nikiwa hai, ninaishi na maisha yangu, tunaendelea kama maisha haya tu. Ndivyo anavyozani hivi mwanadamu. Allah ananukuu, yani kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutambua sisi vizuri kabisa kuliko sisi tunavyojitambua sisi wenyewe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuwa awala yadhkuru linsanu anna khalaqnahu min qabl wa lam taku shay'a. Awala yadhkuru linsanu, hivi akumbuki huyu mwanadamu. Awala yadhkuru linsanu, hivi atafakari huyu mwanadamu ya kwamba anna khalaqnahu min qabl, hakika yetu sisi tumemuumba kabla na baada ya kuwepo uwepo wake huyu mwanadamu, wala mtaku shay'a, hapakuwa na kitu chochote, yani kwamba wala mtaku shay'a, baada ya kuwa yeye mwanadamu hapakuwa kitu chochote, kwa maana kwamba atatajwa huyo mwanadamu mwenyewe. Yani uwepo wako wewe, watu walikuwa waja, mimi na wewe, watu walikuwa hawajazungumzia hata siku moja kwamba kuna siku atakuja kuwa huyu bwana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuanzilisha sisi leo hii tunaishi, tunapumua safi kabisa. Tunaishi sisi, tumewakuta wazazi wetu na wazazi wetu na wazazi wetu wametutangulia. Hata huyu Nabii Adamu mwenyewe alivyokuwa akiishi kajikuta tu anaishi, lakini wapo waliomtangulia, nakuta kuna malaika, kuna hivi. Sasa fawarabbika, Allah anasema ninamwapia Mola wako, lanahshurannahum washayatin, nitawafufua. Lanahshurannahum, nitawafufua hao wote, washayatin, na mashaitani. Thumma lanuhdhirannahum, kisha nitawahudhurisha, haula jahannama jithiya, pembezoni mwa moto wa jahannam, huku akiwa wamepiga magoti.
Pembezoni mwa moto wa Jahannam, huku akiwa amepiga magoti. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, kisha tutamchomoa kutoka kila taifa. Min kulli shi'atin, kutoka kila taifa, kutoka kila makundi, mataifa na mataifa. Ayuhum ashaddu ala rahmani itiya, ya kwamba yupi kati yao katika hayo mataifa ashaddu mno mno ala rahmani itiya, kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuchupa mipaka zaidi, kama alivyokuwa Firauni laanatullah, kama walivyokuwa baadhi ya watu ambao wanafahamikwa kwa maana kwamba wanafanya maovu. Sasa Mwenyezi Mungu atamchomoa kila mmoja, na Mwenyezi Mungu anaeleza thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha suliya. Thumma lanahnu, kisha sisi wenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'lamu billadhina, tunawatambua zaidi, billadhina, kuhusiana wale ambao hum aula biha, hao ndio wenye kustahiki zaidi, hao ndio mno mno kimadhambi, hao ndio mno mno watu wa motoni, tunawafahamu mmoja hadi mmoja. Aula biha sulia, ambao wenye kuwa wenye kustahiki zaidi kwa wao ndio wa mwanzo kuingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe juu ya hili. Na lakini mwishoni katika Allah Subhanahu wa Ta'ala kama na mbele akaendelea kusema wa in minkum illa wariduha, hakuna hata mmoja yenu yeyote isipokuwa wariduha, atapita katika siratwa. Wa in minkum, hakuna mmoja yenu yeyote illa wariduha, isipokuwa atapita katika siratwa ambayo tunaoisikia kila siku, kuna siratwa, kuna siratwa, atapita katika hiyo siratwa. Kana ala rabbika, na patakuwa kwa Mola wako ndiyo hatima makadhia, ndiyo mwisho ambao wa mahukumio. Na kwa namna hiyo pia vile vile, thumma nunaji alladhina taqau, baada ya hapo tutawaokoa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, tutawanusuru. Wanadharu dhalimina, na tutawaacha humo katika moto wa Jahannam, tutawaacha humo fiha jithia, wakiwa wamepiga magoti. Ndugu zangu imani, na hivi ni katika miongoni mwa majambo ambayo yanatuhofisha sisi na yanatufanya sisi tunyooke. Lazima tuwe katika namna ambavyo anavyotaka Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile katika miongoni mwa majambo ambayo ya kujiuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auandae moto kwa ajili ya binadamu na majini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hili, tunatakiwa tutambue katika suratu Al-A'raf aya 179, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba walaqad dhara'na li jahannama kathira minal jini wal ins, hakika yetu sisi tumewaandalia wengi. Walaqad dhara'na li jahannama, tumewaandalia kwa ajili ya moto wa jahannam kathira minal jini, wengi katika majini. Wameanza kutajwa majini kwa sababu ndio wa kwanza kuumbwa, wal ins, na binadamu tumewaandalia. Kwa sababu gani? Allah anatoa sababu, kwa sababu lahum qulubu, wana wao mioyo, nimewaundia mioyo. Lahum qulubu, wana wao mioyo, la yafqahuna biha, lakini mioyo yao haizinduki, yani haifanyi kazi. Kwa sababu hii mimi ndiyo nimewawekea adhabu ya moto. Lahum qulubu, wana wao mioyo, la yafqahuna biha, lakini haizinduki mioyo yao. Sio hivyo tu, walahum ayunu, na wana wao macho, nimewapa macho. Kuna macho haya na kuna macho ya undani kabisa. Walahum ayunu, na wana wao macho, nimewaundia macho, lakini la yubsiruna biha, hayaoni macho yao. Hawamtambui Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ndio nani? Acha tufanye majambo yetu.
La yubsiruna biha walahum adhanu, na wana wao masikio, nimewaumbia masikio hawaja, kwa maana kwamba nimewapa kama neema, lakini hawanufaiki nayo. Walahum adhanu, na wana wao masikio wanasikia, lakini baada ya kusikilizia vitu ambavyo vyenye kustahiki kusikiliza, baada ya kusikilizie Qur'ani kutwa mtu analala usingizini, foni anaweka masikioni, anasikiliza mziki. Unakuta ukichukua ile foni ukiisikiliza hivi, ala, kumbe mtu analala anasikiliza mziki bwana, mwenyewe kalala, mradi ule usingizi usije ukamkosa, kasikiliza mziki mpaka inafika hatua foni iko masikioni anasikiliza mziki, mpaka inafika hatua unampata usingizi na foni ikiwa imebaki masikioni, mziki unadunda akiwa na relax na dunia yake. Sasa mtu kama huyu, hali kama hii, anakuja hapa unamkuta sasa ndo ameshafariki tayari. Kweli inapendeza kweli sisi kwa maana hiyo, walahum adhanu, wana wao masikio, lakini la yafqahuna biha, la yasmauna biha, lakini hayasikii. Sasa hizi ni neema katika miongoni mwa neema. Ametupa neema ya mioyo, ametupa neema ya macho, tunafanyia macho yenyewe tunayatumia hovyo. Ametupa neema ya masikio, masikio yenyewe tunayatumia hovyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatufananisha tena mfananisho mbaya kabisa. Allah anatuambia kwamba ulaika kal an'ami, hao waliokuwa design kama hii, kal an'ami, hawa ni kama wanyama. Ulaika kal an'ami, hawa ni kama wanyama. Na sio hivyo, Mungu akuishi hapo, bal hum adallu, isipokuwa hao ni wenye kupotea zaidi. Yaani kwa maana yake kwamba zaidi ya mnyama, kwa kuwa kwake hivi ni zaidi ya mnyama, kwa sababu mnyama yeye hakuumbiwa akili, sisi Mungu ametuumbia akili. Sasa ulaika humul ghafiluni, hao ndio watu wenye kughafilika. Ndugu zangu imani, sisi hatuna budi katika haya maisha tunayoishi nayo, hatuna budi tushikamane na twaa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi tuweze kupata nusura kesho ya Kiyama. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtaduni wa qala azza min qailil alim wa huwa asdaqul qailin. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-hakim al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim an yaghfira li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Fad'u Allaha fi nafsikum tadarruan wa khifa wa duna al-jahri bil qawli fa innahu qaribun mujibu da'awati wa qadi al-hajat. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi marratan thaniya. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninawahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala nako kutekeleza maamrisho yake na kuachana na makatazo yake. Na kwa kumalizia katika hutuba yetu ya pili, hutuba yetu ya kwanza tumekumbushana juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na hii dunia. Hii dunia kuto kuzubaika, kuto kughafilika katika hii jumba la dunia ni la mpito. Tumeishi, tumewakuta wazazi wetu wanaishi tu hapa. Sio sisi ndio wa kwanza kuzaliwa, na sisi ndio Sio wa kwanza kuishi katika hii dunia, wako wenzetu tumewakuta watu wanaishi. Sisi tumezaliwa tumewakuta watu wanaishi, na wao waliokuwa wanaishi wazazi wetu wamewakuta watu wanaishi. Sasa kwamba tuishi na sisi vile vile tutaondoka. Na kwa kumalizia katika hutuba yetu ya pili, nimalizie tu na hadithi moja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo an Jabir ibn Abdillah qal, kutoka kwa Jabir ibn Abdillah radhi Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anasema kwamba kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh atahu rajulu abyadhu alwajhi, idh atahu rajulun, alijiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu abyadhu alwajhi, huyu mtu ni mweupe wa uso, hasanu shari, mzuri wa nywele, sio yani nywele zake nzuri, abyadhu thiyabi, nguo zake nyeupe mno. Faqala salamu alaika ya Rasulullah, akasema amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumtolea salamu akaanza kumuuliza maswali, akamwambia madunia ni nini dunia? Madunia nini dunia hii? Dunia ni nini? Ni kitu gani hii? Qala, jibu lake Mtume akasema kahilmi naim, dunia ilivyo kama ndoto ya mtu mwenye kuota. Yaani hapa ni jambo ambalo tunataka tutafakari sana. Hili swali lake la kwanza hili, hii dunia ni nini? Kahilmi naimi, kama ndoto ya mtu mwenye kuota usingizini. Yaani ikoje? Kwamba mtu amelala usingizini fofofo, anaota amejenga nyumba juu ya bahari. Sasa nashangaa nimejenga jenga vipi hapa, maisha mazuri eh. Pia vile vile anakuwa na malengo yake mengi, ghafla tu mara ile ndoto inakatika, anaamka. Tunasema amekatishiwa ndoto yake, ilikuwa inaendelea eh. Pia vile alikuwa na malengo ajenge nyumba nyingine, amekatishiwa pap, mara ameamka. Na dunia ndio hivyo hivyo, tunaishi na malengo yetu, mtu anapanga hivi na hivi, nikiamka asubuhi na nifanye hivi, nikiamka asubuhi niende Mbagala. Kumbe umauti na wao unapanga malengo, nije kuchukua roho. Ndio inavyokuwa. Wewe unapanga malengo yako hajakamilika, ala, mzee huyu anaingia malakul mauti, anachukua roho yake, anachukua amana ya Allah, anapeleka. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu na muda wako umeshafika. Wewe unapanga malengo yako, panga tu, lakini mimi nimesha, muda wangu ndio huu. Anachukua amana ya Allah, kwa heri. Haina si nisubiri kidogo, ndio ilivyo. Kahilmi naim, Mtume akamjibu hivi, kahilmi naim, maisha ya dunia yalivyo, kahilmi naim ni kama ndoto ya mtu mwenye kuota. Qala wamal akhira, na nini akhira? Qala fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Huko janna ilivyo, akhira ilivyo, kundi litakuwa fil janna, litakuwa katika pepo, wa fariqun fi sa'ir, na kundi litakuwa linapata adhabu tu. Qala famal janna, nini pepo? Qala badala dunia litarikiha, hii badala ya dunia, mtu akiacha dunia akawa na zuhudi akajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi baada ya hapo anaingia katika miongoni mwa neema, katika neema za kaburi na mbele ya safari. Kwa maana hiyo, hii hadithi kidogo ni ndefu. Kwa maana hiyo kubwa zaidi kwamba hii dunia si lolote na wala si chochote. Kubwa zaidi tujitahidi kushikamana na haki, tusije tukakafirika na tufahamu ya kuwa tunapanga malengo yetu na umauti unatufukuza sisi. Ni vyema tu tukajiweka standby kwa kila maisha yetu, kwa kila tunavyoishi tukajiweka katika standby. Muda wote ukinikuta safari, basi mimi niwe katika hali iliyokuwa nzuri.
Sio unakukuta umauti kama hivi mchana unakukuta umauti, usiku umetoka kuzimu. Kufanya machafu usiku, mchana wake unakukuta umauti. Sasa kheri iko wapi hapo? Inakuwa ni mtihani tu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atujalie, tuongoze tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kushikamana na haki. Pia vile vile Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika matendo yetu ambayo ya kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuingize katika rehema zake kesho ya Kiyama. Pia vile vile Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Faqad faza almuttaquna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma irda an arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin amiril mu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib warada Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wadhkuru ala ni'amihi yazidukum wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.